Mai mwanangu, najua unateseka sana huko ulipo, lakini mimi mama yako sina nguvu. Huu ugonjwa unaniumiza sana. Binti yangu, nakuombea utakuwa sawa tu. Mungu atakulinda. Mimi na mama yako huko kaburini tutakuombea, lazima utashinda tu.
Mapenzi, mapenzi.
Samahani kwa usumbufu dada. Kwa majina naitwa Ravani.
Nimefurahi kukufahamu. Mimi naitwa Lisa.
Oh. Sawa. Lisa. Nina jambo la msingi sana nahitaji unisaidie. Kwa sababu hili jambo nimepambana nalo sana. Sana zaidi ya sana. Lakini nimekosa mwanga ama msaada. Lakini naamini kupitia wewe basi naona kabisa kwamba msaada wangu nimeshaupata.
Kaka, mbona unanitisha? Ni jambo gani hilo unahitaji mimi nikusaidie?
Usio na pressure. Pale kwa kina Twizy kuna binti anaitwa Mai. Nahisi unamfahamu.
Mai. Kweli namfahamu. Kwani amefanyaje?
Hapana, hajafanya chochote. Mimi Mai ni mwanamke wangu.
Mwanamke wako? Ina maana Mai kaolewa?
Dada, simaanishi ndoa. Yaani namaanisha kwamba ni mwanamke wa ndoto yangu. Na msaada ambao nahitaji kutoka kwako, nahitaji afukuzwe kazi ili aweze kurudi mtaani. Dada, hizi hapa 300,000. Naomba pokee.
Ama kweli mbuzi kafia kwa muuza supu. Maana hata mimi mwenyewe Mai nina vita naye kubwa sana. Hii kazi kwangu mimi ni kazi ndogo sana.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.
Wakati umefika, lazima nisimame, hata kama Mai atachukia.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze.
Mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi,
Halo,
Habari za siku shoga yangu, mbona huonekani mtaani?
we acha tu mama Ibra, hali yangu inazidi kunyong'onyea kila siku.
Pole sana, lakini unatumia dawa kweli?
Ndiyo natumia dawa, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda mwili wangu ndio unazidi kuishiwa nguvu.
Da, maskini, pole, lakini Mungu atakusaidia utapona.
Hata mimi naamini hivyo.
Vipi lakini kuhusu Mai, amesharudi nyumbani?
Wala hajarudi nyumbani. Na mimi hata sitaki kumvunja moyo, nitapambana nayo hivyo hivyo. Ni binti yangu, utafanyaje? Siwezi kumuonyesha mbele yake kama naumwa sana, atajisikia vibaya.
Sana.
Haya, asante. Baadaye nikipata nguvu nitakuja kukuona.
Ah, hapana, usijali. Wewe ndo unaumwa sana. Mimi nikipata muda nitakuja nikutembelee baadaye. Sawa mama Mai?
Haya, mama Ibra, asante. Mai binti yangu, huko uliko Mungu atakuona, usijali. Mimi mamako nakuombea kila siku.
Nipone. Oh, yeah. Nakukumbuka wewe, ni wewe. Moyo nadunda, moyo nadunda, moyo nadunda, naamini bado upo.
Mai, usiogope mwanangu. Kuna ukweli mkubwa sana ambao haufahamu. Ila kwa sasa sina nguvu ya kukwambia. Siku inakuja.
Ukweli gani huo mama? Ni kuhusiana na hii kazi ambayo umenitia hapa?
Hapana Mai.
Lakini mama, mimi siko hapa kwa sababu ya mapenzi. Tafadhali sana, naomba usinifanye mfungwa kwa sababu ya milioni 20.
Siongelee milioni 20 sasa hivi Mai.
Unaongelea nini sasa?
Na huo ukweli ni ukweli gani?
Muda ukifika nitakwambia, lakini ondoa wasiwasi. Sisi kama familia tunakulinda.
Yanauma mapenzi, yanauma mapenzi.
Karibu.
Asante. Lakini samahani kwa kuingia ndani kwako bila taarifa.
Wala huhitaji kuomba samahani. Unajua hata mwenyewe nilikuwa natafuta nafasi nzuri ya kuweza kuongea na wewe.
Lazima niombe samahani kwa sababu sikupenda mtu yote ajue kama nimeingia ndani kwako.
Kusikiliza.
Twizy, kuna kitu cha msingi sana nahitaji kuongea na wewe. Hivi unajua kwamba mimi nilikuja hapa kwenu kwa ajili ya kufanya kazi, na sikujua kazi ambayo nakuja kuifanya, ila mwisho wa siku nilipofika hapa nikakabidhiwa wewe.
Mai, mimi naelewa kila kitu, lakini mimi nachotaka niweze kunisaidia, kwa sababu maisha yangu huko nyuma yalikuwa ni mabaya sana, lakini tangia wewe umekuja hapa nyumbani, unaona at least afya yangu inakuwa imara na furaha, siumwi sana. Unaona? Kwa hiyo hata kama hujisikii kuwa na mimi, naomba ufanye msaada, nisaidie.
Twizy, mimi nashindwa. Unajua ninaiona kazi kama ngumu.
Umenikatia tamaa?
Hapana, simaanishi hivyo. Twizy, unachukulia tofauti na mimi ambavyo najichukulia. Unaniona ni mtu wa kipekee sana kwako. Kwa nini?
Ni ngumu sana watu kunielewa, lakini mimi naamini wewe ndo Sandra. Ndio maana tangia nimekuona afya yangu inazidi kurudi kama zamani nilivyokuwa. Tafadhali usiongee maneno mabaya.
Sina nia mbaya, ila nataka tu ujue mimi sio Sandra. Alafu nichukulie kawaida tu. Mimi ni jukumu langu kukuangalia wewe muda wowote, lakini naona vipindi vimekuwa vingi.
Wewe ni Sandra. Umekumbwa na nini? Umekutana na kitu gani? Unajua kila mtu sasa hivi anaona kama chizi. Kwa hiyo usinikatie tamaa.
Siwezi kukukatia tamaa kwa sababu hata mimi na changamoto, na hizo changamoto ndio zimepelekea mimi kufika hapa na kukutana na wewe. Nisipohakikisha utakuwa na furaha, hata mimi maisha yangu yatakuwa yapo kwenye hatari. Kwa hiyo ni jukumu langu kukaa na wewe muda wote kuhakikisha unakuwa sawa,
Ndio maana unatakiwa kunipenda.
lakini sina hisia na wewe.
Usinichukulie vibaya Twizy. Najaribu kukuelewesha ujue nafasi yangu kwako. Usiniweke mtu mkubwa sana kwenye moyo wako.
Lakini Mai, siwezi kuishi bila wewe. Nitarudi kwenye changamoto ambazo zilipelekea kidogo nipoteze uhai wangu.
Nakuomba sana, usinifanye nijutie kuingia kwenye hii nyumba au nijutie kuifanya hii kazi. Acha nitimize majukumu yangu ili na mimi niweze kujikomboa kwenye matatizo yangu. Kitu chingine, sitaki mtu yoyote ajue kama nimeongea na wewe. Ibaki kwa siri yetu.
Hapana Mai, don't do that.
Siwezi Twizy.
Sometimes nakumiss, nakosa usingizi, nimekuzoea wewe, nami ni wewe ndiye good time, tukiwa wawili yatesa yangu akili, nimekuzoea wewe, umeniacha mwenyewe, jitokeze wakuone, na maradhi niponye, kidonda changu kipone, moyo wangu utulie, jitokeze wakuone, na maradhi nipone, kidonda changu kipone,